Moja, sanduku la agano linaingia katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Daudi.
One day, the Ark of Covenant was getting the house of David.
Na maandiko yanasema Daudi na nyumba yake yote wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote.
Verse 5.
Hebu rudia nyuma yangu, sema Daudi na nyumba yake yote.
David and his household.
Alafu sema Danieli na RGCM wote wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo, sema kwa nyimbo, kwa vinubi na vinanda.
Kwa nini?
Hajasema kinanda, anasema vinanda.
Vinanda.
Wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote.
They danced before the Lord with the.
Mwambie jirani yako leo, usipocheza kwa nguvu zako nitakusukuma mpaka ucheze.
Tell your neighbor, if you don't dance with your strength, I will disturb you.
Maandiko yanasema wakacheza kwa nguvu zao zote,
The Bible says they danced with all their strength.
kwa nyimbo, kwa vinubi, kwa vinanda, kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi.
They played music with harps, with instruments, with all the words. And the second.
Wakakusanya vitu vyote, halafu wakasimama mbele za Mungu, wakazitoa nguvu zao, wakacheza mbele za Bwana.
Amen.
Maandiko yanasema nini?
What the Bible says.
Baada ya hapo utukufu wa Mungu ukawa mkuu.
After that, there was a great presence of God.
Sanduku la agano likawa linaelekea katika mji wa Daudi.
The ark of God was going to the house of David.
Jamaa mmoja, watu wanacheza wanamtukuza Mungu.
And the people danced. One person
Ye jamaa akaliangalia sanduku la agano, ana kelele ya kwenda kulishika.
looked at the Ark of Covenant and touched it.
Maandiko yanasema Mungu akamuua pale pale.
The Bible said God killed him there on.
Daudi alipoona namna hiyo akasema hili sanduku lisije nyumbani kwangu.
When David saw like that, he said, this Ark of God should not come to my home.
Wakalishusha kwa jamaa mmoja anaitwa Obed Edom.
They took it down to one person.
Huyu jamaa akalipokea sanduku la agano.
This man received the Ark of God.
Biblia inasema Mungu akaibariki nyumba ya Obed Edom kuliko watu wote katika Israeli.
The Bible says God blessed the house of this man than all others.
Sikiliza. Daudi alipoangalia namna hii akasema hamna shida, nalifuata.
When David saw, he said, no problem, I am going to pick it.
Nililikataa kwa sababu niliogopa. Kama una hofu ya Mungu, moja ya kitu kikitokea utukufu wa Mungu ukishuka, jambo la kwanza hofu.
When we have the fear of God, when the presence of God comes down, what comes to you is that fear.
Anasema akaliogopa, lakini akalifuata, akaenda akalichukua sanduku la agano.
He was afraid, but he went to pick.
Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfukiriza Uza, akapaita mahali pake Perez Uza hata leo. Mstari wa 9. Naye Daudi akamuogopa Bwana siku ile. Sema akamuogopa Bwana siku ile.
Akamwogopa Bwana siku ile.
Akasema litanijiaje sanduku la Bwana? Endelea. Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa mtu anaitwa Obed Edom Mgiti. Endelea. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed Edom na nyumba yake yote. Mstari wa 12. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed Edom na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akaleta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Mstari wa 13. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. You can imagine, Daudi anasema nyinyi mlilichukua kwa vigelegele, sasa hivi tunapiga hatua 6 tunaachia sadaka.
Now, 6 steps, we slaughter God.
Tunapiga hatua 6 tunaachia sadaka. Angalia maandiko yanasema nini? Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Mimi sijui umevaa nini leo.
And
Basi Daudi na nyumba yake yote ya Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe na sauti ya tarumbeta.
so they brought up the ark of the Lord with shouting, with the sound of trumpet.
Sasa angalia, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Look, look.
Bokaya. Do you know kuna watu wanaongea juu ya maisha yako, hawajaitoa mdomoni, lakini mioyoni wanaongea.
Some people speak against your life in their hearts.
Hawajawahi kuzungumza mdomoni.
They don't speak by their mouth.
Mdomoni wanakuambia ndoa yako ni ya baraka, lakini mioyo yao inailaani hiyo ndoa.
In their mouth they say your marriage is blessed. But their hearts Press a curse on your marriage.
Midomoni wanakuambia huduma yako ni ya baraka,
In the lips they say your ministry is blessed, but in their hearts they despise.
lakini mioyoni mwao wanadharau. Maandiko yanasema huyu binti alipoona Daudi anacheza hakusema, alidharau moyoni mwake.
The Bible says, when this daughter Saul saw David dancing, it did not speak. It despised him in his heart.
Maandiko yanasema alipodharau moyoni mwake, mstari wa 24, Mungu akampiga mwanamke huyu akawa na utasa, akafa tasa, kwa sababu alidharau kitu Daudi alikuwa anafanya mbele za Mungu.
The Bible says when he despised him in his heart, verse 24, God struck this woman with barrenness, and she died barren because of despised.
Ninachotaka nikuonyeshe hapa ni nini?
What I want to show you here is,
If you involve yourself in praising the Lord,
ukijihusisha katika masifu mbele za Mungu, ukimwabudu Mungu,
worshiping the Lord, you provoke God to bring judgment to your accusers.
unamfanya Mungu alete hukumu kwa wale wanaokuhukumu.
Daudi hakumwombea Mikali awe tasa,
David never prayed for Michal to be barren.
lakini kwa sababu Daudi alicheza mbele za Mungu, hii roho ilikuwa ndani ya huyu mwanamke, Mungu akaihukumu kabisa.
But because he danced before the Lord, and the spirit was in the heart of this woman, God pressed judgment to this woman.
Ninakuombea katika jina la Bwana wa majeshi ya Israeli.
I pray in the name of the Lord of Israelites.
Sijikusikii, nasema nakuombea katika jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Ikiwa yuko mtu hapa, ama ikiwa yupo mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake anadharau huduma yako, anadharau maisha yako, ikiwa ipo roho yoyote, according to your dance and praise, God will judge them in the name of Jesus.
If there's anyone who despises your life, if there's any spirit, amen.
Kwani Mungu aliwafanya nini kina Sanbalati na Tobia?
What did God do to Sanballat and Tobias?
Watu wanaolidharau neno la Mungu.
People despise the word of God.
Kanisa likitaka kushinda kudharauliwa,
When the church want to overcome to be despised,
they must train themselves how to worship and praise the Lord. It's not about fighting.
lazima kanisa,
Mungu alimhukumu huyu mwanamke
God judged this woman
kwa sababu huyu mwanamke alidharau kazi ya Mungu.
because this woman despised the work of God.
Alidharau yale Mungu aliyokuwa anayafanya, kile Daudi alichokuwa anakifanya mbele za Mungu. So if we praise him genuinely from the heart, God is bringing judgment in your accusers.
Kama tukimsifu kabisa katika mioyo yetu, Mungu analeta hukumu kwa wale wanaokutuhumu.